Uongo kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba mwanafunzi mmoja ameaga dunia huku wengine sita wa shule ya St Teresa's Bikeke wakijeruhiwa kufuatia ajali mbaya ya barabarani. Ajali hiyo ilihusisha baiskeli, tuktuk na lori kwenye barabara kuu ya Kitale-Eldoret kwenye eneo la Village Inn, viunga vya mji wa Kitale, kaunti ya Trans Nzoia. Mwanahabari wetu Isaac Famba yuko eneo hilo na ameandaa taarifa ifuatayo.
Shughuli za usafiri zilitatizwa kwa muda baada ya ajali kutokea katika barabara kuu ya Eldoret Kitale. Kwa mujibu wa watu walioshuhudia ajali hiyo, ilitokea baada ya gari aina ya tuktuk kusukumwa na lori iliyokuwa ikitokea mjini Kitale, ambapo dereva wa tuktuk alikuwa akikwepa kumgonga mwanafunzi aliyekuwa akiendesha baiskeli, ndiposa akagongwa na kuanguka upande wa lori lililomkanyaga na kufa papo hapo.
Na tulikuwa tumetulia tu kidogo, jamaa wa tuktuk akatokea akiteremka hii mteremko, na kulikuwa na jamaa wa baiskeli mbele yake. Huyu jamaa wa tuktuk kujaribu kupigia huyu jamaa honi, lakini huyu jamaa pia ni kama hakukuwa na brake kwa baiskeli. So jamaa wa tuktuk alibaki tu lazima amsongee, na vile alijaribu kumsongea to the right, ni kama watu walikuwa kwa tuktuk hiyo uzito ililalia tuktuk pande hiyo, so ikaenda to the oncoming, na oncoming kulikuwa na hiyo trailer inakuja. So vile ali lose control, alienda to the other side which is the oncoming, alafu ndio akakutana na hiyo trailer.
Kwenye tuktuku hiyo kulikuwepo na wanafunzi wengine sita ambao kwa sasa wanaendelea kupata matibabu kwenye hospitali ya Level 4 mjini Kitale baada yao kuhusika kwenye ajali hiyo, huku dereva wake akijeruhiwa vibaya.
Parents are very happy to receive their boys at home because of for the half-term break, but it's so unfortunate that now the boys are in the hospitals. I just want to pray to God that they may survive, and for the boy who's stuck in the tuk-tuk, I pray that he also survives.
Wakazi sasa wamewataka madereva na watumizi wa barabara hiyo kuwa makini ili kuepuka ajali zaidi.
I pray that all the drivers should be cautious. When the schools close, let them not overload their vehicles. And also members should be cautious in case of anything like that, that the vehicle has been overloaded, please take charge.
Hata hivyo, kamanda wa polisi kaunti ndogo ya Saboti Patrick Gaitirira amewataka madereva kuwa makini msimu huu ambao wanafunzi wengi wanarejea nyumbani kwa likizo fupi ya muhula wa pili.
I would like to pass a message to all the road users to be very careful and to mind about other people who are using the road, and especially at this time when we have students going home for their holiday. They should always put extra care in minding about other people who are using the road.
Isaac Famba, TV47, ikiwa kaunti ya Trans Nzoia.